Yes, kama kawaida I say Mohamed Gawaza, hilo ndo jina langu ambalo nafahamika. Sasa leo hii nataka tuzungumzie kitu kidogo tu ambacho kitaleta effect katika jamii. Mara nyingi sana nimekuwa nikitoa video jinsi gani ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani, hususan sabuni za vipande, sabuni za maji, sabuni za unga, hand wash, hair shampoo, mambo ya batiki, mambo ya jiki na kadhalika. So tuachane na upande huo kidogo. Leo hii tujadili kitu ambacho kinawezekana kama kina umuhimu kidogo katika jamii, na hichi kitu tuzungumzie aina tatu za watu, watu aina tatu ambao wanagawanyika katika hii dunia. Yaani dunia inasemekana ina watu zaidi ya bilioni 7.7. Yaani watu 7.7 wapo wote katika hii dunia. Lakini katika watu hawa tunaweza tukawagawa katika makundi matatu tu katika fani ya uchumi. Au katika upande wa uchumi watu hawa tunaweza tukawagawanya katika makundi matatu ambayo nitakuja kuyataja hapo mbele. Na haya makundi hakuna hata binadamu mmoja ambaye haingii katika hili kundi. Lazima uingie katika kundi mojawapo katika haya makundi matatu. Kama kwanza kabisa ya kutaja haya makundi, ikiwa wewe ni mfuatiliaji wa chaneli hii ya Gawaza Brain na bado hujasubscribe kupitia YouTube channel yetu, basi inatakiwa ubonyeze alama nyekundu hapo chini imeandikwa subscribe button, kisha kwa pembeni kuna alama ya kengele, inatakiwa ubonyeze hapo hiyo alama ya notification. Na baada ya kufanya hivyo utakuwa unapokea makala mbalimbali ambazo kila nitakapotoa video, nitakapotoa anything katika YouTube channel yangu, utatumia moja kwa moja message kupitia hiyo email yako. Na katika mwendelezo wa darasa letu hili kuna kitabu ambacho kimeshaandikwaga na mtu mmoja anaitwa Harold S. Kushner. Huyu jamaa aliandika kitabu When Bad Things Happen to People au When Bad Things Happen to Good People. Sasa kitabu hichi kina mambo mengi sana ndani yake, lakini leo hii nimechukua part ndogo tu na nikaona kwa nini nisiamue niwaelezee watu ambao nakuwa nao karibu muda wote, kwa sababu mimi nina watu ambao muda wengi wanakuwa wananizunguka, wananiangalia kipi nafanya, kipi nakuwa na dinacho katika jamii. Sasa watu wamegawanyika katika makundi matatu tu na hakuna hata binadamu mmoja ambaye haingii katika makundi haya. Kundi la kwanza ambalo watu wanagawanyika ni kundi la watu ambao wanasababisha vitu kutokea. Watu ambao wanasababisha vitu kutokea. Hawa ni watu ambao wanazalisha vitu, wanaoleta mabadiliko ambayo wengine wanayafurahia sana sana sana. Kuna nchi ambazo zinafahamika sana katika uzalishaji, katika kusababisha vitu kutokea, na nitazitaja hapo mbele. Aina ya pili ni watu ambao wanashangaa vitu kutokea. Yaani wenyewe hawashughuliki na kuvizalisha au kusababisha vitu kutokea, wenyewe huwa wanashangaa, he, kimetokea hiki. Hawa ni watu gani? Hawa ni walaji wa vile vitu ambavyo vimesababishwa kutokea. Kwa hiyo wenyewe hawahusiki katika usababishaji, wao ni watumiaji wa vile vitu. Hawa ni kundi la pili la watu. Kwa hiyo wanasababisha, wanahangaikia, wanatafuta vile vitu ambavyo vimeshatokea na wanavitumia na wanafurahi sana katika maisha yao. Na kundi la tatu ni watu ambao wenyewe hawajui kwa nini kimetokea na hawajui kimetokea muda gani. Wapo tu wanaishi kimazoea. Hawa ni watu ambao hawafahamu wanakoelekea wapi, hawafahamu kuliko walikotokea ni wapi, na hawafahamu wapi wataelekea. Hili ni kundi la tatu. Swali sasa, je, wewe upo katika kundi gani katika watu hawa? Hili swali naomba mwishoni kabisa nitaliuliza vile vile, na naomba unitolee comment yako hapo chini, uniambie wewe upo katika kundi la watu wa aina gani, kwamba wewe ni mzalishaji au wewe ni mtumiaji au wewe ni upo tu unashangaa haujui kimetokea wapi, hujui kinaelekea wapi na hujui wapi kitatokea. Kwa hiyo utanijibu hilo swali. Sasa tunaweza kuwagawa watu katika makundi makuu mawili tu. Kwanza, kundi la kwanza uzalishaji, watu ambao wanafanya production, wenyewe huwa ndio wanachukua priority ya kuzalisha vitu mbalimbali. Hapa nazungumzia uzalishaji labda waandishi wa vitabu, wanazalisha vitabu, wanatoa katika jamii, na wengine huwa wanavipokea vile vitabu wanavisoma. Au watu ambao wanafanya production ya vyakula, wanakaa wanafikiria jamii inataka nini, kisha wanatoa vyakula katika jamii, wanalima, wanafanya kadha wa kadha, au wengine wana process vyakula. Hawa tunaita wazalishaji wa vyakula. Kisha vikishaingia katika jamii, kuna watu wengine, kundi la pili, ambao wanakuwa wanachukua vile vyakula wanakula. Na katika uzalishaji vile vile kuna watu wengine ambao wanazalisha nguo, wanazalisha vitu mbalimbali. Hawa ni wasababishaji, kundi la kwanza au wazalishaji. Na kundi la pili ni watumiaji, wale walaji. Sasa wameshaona vitu vimeshatengenezwa, vitabu vimeshaandikwa, wenyewe wanatumia tu, wanasoma tu.
Au vyakula vimeshatengenezwa, watu wamelima, wamewaletea, wenyewe wanakula tu, hawajui kinalimwa vipi, hawajui kimetokea wapi. Au wameletewa nguo katika mitaa yao au madukani mwao, wanavaa tu, hawajui zimetengenezwa vipi, hawajui nguo zimetokea wapi. Hawa ni watumiaji au walaji, hawakuwa wanafurahia mafanikio ambayo yanatokea bila ya kujua yametengenezwa vipi au vimetengenezwa vitu hivyo vitu. Katika jamii ya sasa hizi tunaita jamii ya teknolojia, digital community, ambayo inazalisha vitu vingi sana kwa kasi. Teknolojia kadri inavyozidi kupanda ndio vitu vingi vinavyozidi kutokea na vizuri. Wewe fikiria kwa sasa simu ngapi mpya zinazalishwa kila siku. Kwa hiyo utakuta watu wanakuwa wana focus kupata vile vitu vipya bila kujua vimetokea wapi. Kuna nchi ambazo zinahusika sana na uzalishaji moja kwa moja. Kuna nchi kama Japan, kuna Norway, kuna Marekani, kuna China. Huwezi kununua bidhaa leo hii haujasikia imetoka China. Huwezi kununua bidhaa hujasikia imetoka from America. Huwezi kununua bidhaa hujasikia imetoka Germany, England. Kwa hiyo ni nchi ambazo zenyewe zinafanya uzalishaji binafsi. Licha ya wenyewe nchi kama nchi kufanya uzalishaji, kuna watu ambao wana viwanda halisia kabisa wanafanya uzalishaji. Je, wewe umeshafanya chochote katika jamii na ikakutambua? Nadhani haujafanya. Basi inatakiwa uchukue hatua sasa, uweze kujiajiri, uweze kuchukua muda wako kutenga kufikiria kipi inatakiwa nifanye katika jamii ili iweze kunitambua. Nilipofikiria sana message hii, niliamua kuzalisha vitu vingi miongoni mwa mwanzo kabla ya kuanza kufanya training ya ujasiriamali entrepreneurship ambayo inafahamika saa hizi kwa jina la Gawaza Entrepreneurship Group. Mwanzo nilikuwa nafanya production ya sabuni mimi mwenyewe, nikaanzalisha sabuni, nazalisha shampoo, afu nafanya selling, nauza sehemu mbalimbali. Lakini nikagundua jamii inapata effect vile vile, inatumia vitu vyangu ambavyo nazalisha, basi na mimi natakiwa nifahamike zaidi. Nitafahamikaje? Nikafanya production ya utoaji wa elimu ya ujasiriamali training, na sasa imeletea faida kiasi fulani. Nikasema ngoja kwanza ni stop katika kufanya production, nikajikita zaidi kufanya training, na dhani jamii mpaka leo hii inafurahia kile ambacho nakuja kufanya, kwa sababu tunafanya vitu vizuri, tunafanya vitu vingi, tunazalisha vitu kwa kazi kila siku, tunatoa makala, tuna produce katika channel yetu ya Gawaza Brain, au tuna produce kupitia blog yetu gawazabrain.blogspot.com, au katika Google account ukiingia tu Mohamed Gawaza unapata vitu vyangu kibao. Ukiingia Gawaza Brain unapata vitu vyangu kibao. Vile vile kwa wale walio follow Instagram na wenyewe wanapata vitu vingi kabisa. Kwa hiyo mimi nimeshakuwa mzalishaji kwa sasa. Mtu ambaye anakuwa ni umuhimu ni mtu ambaye anaweza kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Anaweza kuzalisha na anaweza kuwa anatumia kama mlaji. Huyu ndio mtu ambaye wa umuhimu. Kuna vitu sikatai mimi leo hii siwezi kuvitengeneza na nategemea kuwa mlaji, lakini nakuwa najiuliza hiki kimetengenezwa vipi? Najaribu kufanya kidogo upekuzi, lakini naona si katika fani yangu. Kwa hiyo mimi nimebobea katika fani yangu. Najua wenyewe watatengenezea chaji za simu, watanitengenezea simu, lakini wenyewe watakuja kununua sabuni kwangu. Wenyewe watakuja kusoma jinsi gani ya kutengeneza sabuni kwangu mimi. Kwa hiyo tunabadilishana kwa staili hiyo. Kwa hiyo ni muhimu mtu kuwa mzalishaji, at the same time anatakiwa awe mlaji. Si katika busara mtu kuwa tu mlaji na hawezi kufanya kuzalisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo nasa yangu leo ni hiyo tu. Gawaza Brain hapa nilikuwa naongea, Mohamed Gawaza ni jina langu. Namba zangu za simu 0718567689 au 0684863138, nyingine 0620 03 na nyingine na 97, na kuna Voda 07432144 na mwisho 16. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike, comment ikiwa wewe ni mfuatiliaji mpya wa channel yangu, na big up sana kwa wale ambao tayari wamesha subscribe kupitia YouTube channel yangu. Wewe ni mzalishaji au wewe ni mlaji? Swali kwako.